Mwalimu?
Kwa tunaendelea kumjifunza Mungu na viumbe vinaogelea hapo ndani, tunaangalia, tunafurahia. Lakini pia tunabadilisha mazingira na kupata hewa safi ya kutoka kwenye maji huko.
Mmekuja kujifunza. Sawa kabisa.
Yeah.
Mmekuja kutalii wakati huku mnajifunza.
Yeah, wakati wote tukijifunza mambo mbalimbali ya uumbaji wa Mungu katika idara ya vijana, lakini pia tukijifunza nyimbo za kumtukuza Mungu.
Sawa kabisa. Ndio. Asante sana mwalimu. Yes. Niko na mwalimu mwingine hapa, mwalimu wa vijana. Unaitwa nani rafiki yangu?
Naitwa Ruben Simoni, ni mwalimu wa PF Shinyanga mjini.
Ndio. Shinyanga mjini.
Ndio.
Unajisikiaje kuambatana na wanafunzi wako katika kuja hapa Songwa? Ndio.
Kwa kweli ni furaha, ni furaha kwa kweli. Maanake unavyoona tu hivyo watoto, yani hata kabla tujaanza sana, waishafurahi wao.
Sawa.
Kwa hiyo ni furaha ambayo, yani niseme kwamba ni out ambayo kila mtu anaipenda kwa kweli.
Safi kabisa. Ndio. Malengo ya kuja hapa Songwa, naona kuna mandhari mazuri. Malengo yalikuwa ni nini haswa?
Malengo kawa ni kuona, yani tuseme kwamba ni kuona, yani kwanza ukiangalia Songwa kwenyewe ni sehemu ambayo ina historia, ambayo historia yake tunaona kuna bwawa, ambapo tunaona pia kuna mazingira pengine mazuri.
Sawa kabisa. Ndio. Sawa kabisa.
Tunategemea kuja kwa watoto hapa ni kujifunza kupitia uumbaji wa Mungu ambao waliufanya kutengeneza maziwa kama haya au bahari hizi, unaona?
Sawa. Ndio. Sawa.
Na pia kuna viumbe vya asili pia tutaviona. Kwa hiyo ni moja ya sehemu tutakuja kujifunza kiroho, kimwili na kiakili pia.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Asante sana mwalimu.
Ndio hayo hapo.
Alikuwa ni mwalimu wa PFC kwa vijana Shinyanga.